Nimerudi mazoezini, nakumbuka jioni ilikuwa siku ya Ijumaa.
Mm.
No, ilikuwa Ijumaa kama sikosei.
Mm.
Akaniambiaje? Chudani, wewe unategemea masuala yako ya sanaa, labda upeleke cast kwenye baadhi ya masirizi ndo tupate hela na nini, kama naishi kama mandhari ya udalali fulani, ndo upate na hela ili tuweze kuendelesha na mambo mengine, labda project zako za hapa na pale, matangazo na nini hivi.
Mm. Mm.
Unaonaje tukichukua hela tukafanya biashara ambayo kuwa hata ukitoka ukaja ukafeli, ile hela ina uwezo kutusaidia kwa mambo mengine au majukumu ya hapa nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikaona sio kuwa labda ni wazo baya.
Mm.
Nikamwambia sawa, hilo linawezekana. Sasa hiyo hela tunaenda kuichukua wapi?
Mm.
Mimi unajua zamani nilikuwaga niko ASA. Kwenye ASA ni hizi kampuni za mikopo mikopo hizi.
Ah, okay.
Nikamwambia sasa mimi ASA mimi sijawahi kukopa.
Mm.
Inawezekana vipi? Akaniambia mimi nishawahi kuaga huko. Mimi nina uwezo wa kukopa, afu ile ASA wanakopa watoto wa kike. Kwa hiyo mimi ninachokitaka sasa, mimi naenda kukopa milioni hiyo moja, lakini wewe ndo uwe mdhamini wangu.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo tukitengeneza hiyo biashara, ile biashara itakuwa inazungusha kulipia marejesho ya huu mkopo.
Mm.
Nikamwambia basi poa, hamna noma.
Mm. Mm.
Kweli bwana, akaenda kufuatilia process siku ya Jumatatu.
Mm.
Tukaenda tukapiga piga mapicha na nini, akaja sijui ndio huyo anaitwa sijui mwalimu sijui na nini.
Eh.
Kwenda mpaka kule, haya tukaenda kupiga ile picha ya kuambatanisha, kwa maana sasa mimi ndo mdhamini mkuu, mdhamini wa kwanza yule.
Mm. Mm. Yaani akishindwa yeye kulipa ni wewe.
Mimi Umeona mzee wangu?
Kijana uliamua ukasema sasa hapa tunatengeneza maisha.
Tunatengeneza sasa maisha.
Liwalo na liwe.
Liwalo na liwe. Mtume si alioa mwanamke amemzidi miaka mingi.
Ya sana.
Mimi tena nikajivisha mabomu ya mtume, nikaona kwa sababu nikaona alafu ni sunna.
Mambo madogo kabisa. Na afu ni sunna unajua.
Umenielewa ndugu yangu? Nikaona watoto wanazingua, kumbe wamama kidogo wana akili, wana IQ ya kufanya maisha.
Ya kabisa.
Wana basi ngoja nitulie hapa. Basi nikaenda bwana ndugu yangu, tukaenda kuomba ule mkopo.
Mm.
Baada ya kwenda kuomba ule mkopo, sasa process nyingine mimi nilienda kwa sababu ya kusaini, kuandika yale maelezo kuwa sijui akishindwa kulipa yeye nitalipa mimi, mimi ndo mdhamini wake, nikaweka namba zangu za simu na nini.
Mm. Eh, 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 eh. Eh.
Basi kipindi hicho hapo ndo tupo kwangu, yupo kwangu, bado tunaishi pamoja.
Mm. Bado mnaishi pamoja pale pale.
Sasa siku hiyo anarudi namuuliza, hivi ule mkopo uliishiaga wapi?
Mm.
Mpita kama wiki mbili.
Mm, uliona kimya yani.
Hivi ule mkopo umeishiaga wapi? Au basi wamegaili? Na kama wamegaili yale mabarua basi achane, sije kaje kuwa changamoto.
Mm. Kwa tukaja kudaiwa kumbe hatukuchukua.
Tukaja kudaiwa kumbe hatujachukua hela. Akaniambia wale wanazingua, mwalimu naye anazingua, huyo mtu wa ASA yule ambaye anakuja kuandikisha andikisha anaitwa mwalimu, wenyewe anamuitaga mwalimu, watu wa mikopo wanaelewa.
Mm, mm. Mm.
Mwalimu amezingua. Kwa hiyo mimi nikaona kufuatilia kila siku nafuatilia ila yenyewe sipati, alafu kila unavyokwenda bodaboda na nini, nikaona niachane nao.
Mm. Mm.
Nikamwambia basi kama umeona uachane nao pia ni jambo la msingi. Unajua linalokukataa lina heri nawe. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuendelea kuliforce, achana naye.
Eh. Ni kweli, ni kweli.
Basi siku zikawa zinakwenda.
Mm.
Mwezi, miezi miwili, mawiki yanakatika.
Mm.
Sasa tumekaa toka muda ule, imepita kama miezi mitatu kama sikosei.
Mm.
Siku hiyo natoka kushuti narudi nyumbani mishale ya majira ya saa 8 saa 9.
Mm.
Sasa nataka niingie ndani, nimekuta maviatu mengi pale.
Mm.
Nikaona hapa mi kwangu, nikazama ndani.
Mm.
Kuzama ndani ndo nikawakuta sasa yule mwalimu ambaye tulienda siku ile, nikajikomenti kwa mimi, nikasema oho, nilichokuwa nakiongea sasa ndo hichi kimetokea.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu nilikuwa najua mkopo hatujachukua, kwa hiyo sikuwa na mawazo, watakachokiongea mimi tutajibu.
Eh. Hatujachukua. Eh. Eh.
Basi kwenda nikakaa chini, ehe, habari ya saa hizi salama, kwema kwema. Bwana sisi tumekuja hapa, wanaongea sasa.
Mm.
Tumekuja hapa na uzuri kuwa na wewe umekuja kwa sababu wewe ndo mdhamini wake, mloambatanisha picha.
Mm.
Sisi huyu tunamdai. Kumdai kwetu amechukua milioni 1. Mpaka sasa hivi kuna miezi mingapi? Mitatu. Haya, no, yani alilipa miezi miwili, mwezi mmoja wa mwisho hakupeleka marejesho, na wale marejesho wanapelekaga sijui kwa wiki, sijui ni kwa siku, whatever, wanajua wao wenyewe.
Ndo haja. Mm. Mm. Mm, ni wiki nadhani.
Lakini yeye alisema marejesho yale yalikuwa ya mwezi, hayakufika, ndo sababu iliyokuwa wafanyaje wamtafute.
Ah ah.
Unanielewa timamu?
Eh.
Na kwa sababu gani walikuwa wanamtafuta ndani ya wiki walimkosa?
Mm.
Kule alipokuwa anakaa zamani, yule aliondoka.
Mm.
Kwa hiyo kule kwangu walikuwa hawapajui.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuendelea kumtafuta ndo akaja kupata taarifa kuwa mbona huyu mtu anakaa sehemu fulani. Kwa hiyo ndo akaja kuletwa.
Ah.
Si unanielewa? Nikaona
Sasa alichukua hela wewe ulikuwa hujui yani.
sikuwa najua kama amechukua hela.
Yeye alikuwa ameniambia kuwa mimi hela hawajatoa kwa sababu wanazingua. Ndio nikamwambia basi achana nao.
Na labda yes alikuwepo hapo hapo.
Yupo.
Ehe.
Na wakati mimi nimekuja wa kwanza kukutana nao ni yeye. Mimi nimekuja nimewakuta wao wote. Sasa sikutaka kuzungumza na yeye. Nikawa namuuliza na wauliza wale sasa, ehe. Sasa huo mkopo amechukua milioni muda gani? Mpaka sasa hivi miezi mitatu, na marejesho aliyokuwa anakuja yamekuja miezi miwili. Mwezi mzima hatujaona rejesho, na tukimpigia simu wakati mwingine hapokei. Tumeenda pale alipokuwa anakaa hayupo, ambapo wakali hayupo. Kwa hiyo tukawa tunapambania kumtafuta wapi anakaa. Kuna kipindi na wewe tulikuwa tunakupigia upokei kweli, mimi nikiwa gazeti sipokei simu. Na kawaida ya kutokupokeaga namba ngeni. Basi nikamwambia namuuliza sasa, hiyo milioni uliochukua umepeleka wapi? Alichojibu wale, siku ambayo wamekuja kuwa mdhamini, kuna mbaba alikuja kuwa mdhamini wake wa mwisho. Umenielewa?
Yaani wadhamini mlikuwa wawili.
Wawili. Wadhamini wanakuwaga wawili. Kuna yule ambaye wa kuambatanisha picha na kuna yule ambaye anakuwa single, kwa maana kama aliyekopa akakimbia na mimi naye nikakimbia, yule atajumuika kututafuta sisi ili atupate.
Ataonyesha atakiwa kutoa ushirikiano.
Aoneshe ushirikiano.
Mambo haya ndio.
Sijui unanielewa ndugu yangu. Basi lakini tulivyosikia sisi, ile hela amepewa yule jamaa ili afanyie biashara zake. Sasa huyo jamaa ni jamaa yupi? Wale kumbuka wana mafomu, wakatoa yale mafomu. Picha ndo nikaja kumuona yule jamaa ambaye ni mzazi mwenzie na yule mwanamke.
Ha?
Ndio.
Yule mwana ambaye ulipigana naye?
Yes.
Jamani. Hii hapana. Hata kama. Yaani hata kama, yaani tuiteje? Tuite upendo wa dhati? Tuite nini? Hii tuite nini? Oya, ilikuwaje hiyo?
Hata mimi sielewi.
Yaani kwanza ulivyokuja kumuona yule mshikaji ulikuwa kwenye situation gani?
Baba, nilikuwa baridi. Yaani nilipoa. Sasa yani unajua kwanza mimi nilikuwa najiuliza maswali ambayo hayana majibu. Sometimes tunasemaga hivi vitoto vya 2000 vinasumbua. Usije ukasema kwa sababu vitoto vya 2000 vinasumbua basi nilichukue mshangazi kwa sababu atakuwa ameaso sana, atakuwa na akili.
Anajua maisha.
Baba, mchezo wa mapenzi hakunaga mtu mzima wala mtoto.
Da.
Yote ni yale yale tu. Muombe Mungu akujalie unachokitaka ukipate.
Da.
Lakini usumbufu au changamoto zote ni vile vile tu.
Wale zile zile tu.
Unanielewa?
Unaweza kupata mtoto wa 20 lakini katulia nini fresh.
Akatulia, Mungu akujalie, akupe hitaji la moyo wako.
Sasa ulivyomuuliza yeye alisemaje?
Nilivyomuuliza akaniambia, oh, unajua mi labda tu nikwambie ukweli. Yeye kila siku ni mtu wa kusema ukweli. Lakini ukweli wake unatokea baada ya kufanya mistake.
Ndio, yani yeye anajibu, anaongea ukweli baada ya kutokea tatizo.
Baada ya kutokea tatizo. Ngoja tu nikwambie ukweli. Yule nani, yule mume wangu yule alivyokuja, unajua yule mimi mzazi mwenzangu. Kwa hiyo kama mzazi mwenzangu, mimi baada dakika za mwisho aliniambia kuwa hanipi huduma kwa sababu biashara kule ilikuwa imeleta changamoto. Kwa hiyo aliniambia nimchukulie mkopo ili atengeneze ule mtaji wa biashara yake kule ili awe anaendelea kunipa huduma kama kawaida. Kwa hiyo mimi nikaona sio mbaya kwa sababu nimezaa naye. Unanielewa timamu? Kwa hiyo nikaona nimsaidie, sawa. Sasa kwa nini uliniongopea? Na umetaka kumsaidia, hujaona wadhamini wengine wote ukaja kunichukua mimi?
Ukaja kuchukua wewe.
Sasa mimi Chudani, mimi nimekwambia huku mimi sina ndugu.
Na wewe ndio ulikuwa mtu wa kulipa huo mkopo.
Yaani kwa maana sasa akikimbia nilipe mimi. Yaani ndio lengo lake.
Hii bwana, hii hapana.
Yule akikimbia mimi ndo nilipe.
Na ndio ulijikomiti pale wewe.
Sasa ndo nitafanyaje?
Sio ulijua?
Si mimi sijui anachukua hela tunafanya biashara sisi sijui. Kumbe hela ilichukuliwa ndo ikapita kushoto.
Da.
Yaani mtoto wa mjini kaingizwa chaka.
Kweli.
Nikasema sawa, hamna shida. Nikawauliza, jamani, kinachosemekana mnakifahamu, mnakisikia vizuri eh? Sasa kilichopo ndicho kilicho. Mimi hiyo hela nimeuliza nikaambiwa kwanza tulipanga hiyo hela tufanye biashara. Lakini dakika kipindi wakati kinazidi kwenda nikawa naulizia kuhusiana na huo masuala ya mkopo, aliniambia kuwa mnasumbua, kwa hiyo akaamua kuachana na nyie. Kwa hiyo hata mimi sina ninachokijua. Kwa hiyo hapa mimi ndio kwangu. Vitu mnavyoviona vingine vya kwangu, vingine vya kwake. Deni linadaiwa bei gani? Si milioni? Chukueni mwende mkauze. Mama, kuanzia leo usinijue.
Yaani ukabidi sasa utoe vitu vyako wewe vya ndani.
Mimi si ndo mtu wa mwisho?
Wewe ndio kulipa deni.
Mimi si ndo wa kulipa, kwa maana kama kashindwa kulipa na huyo mtu, ina maana ilivyokuwa inaonekana huyo jamaa kile kipindi cha nyuma alikuwa anamrushia rejesho, alafu yeye ndo analipeleka kwa sababu kule hatakiwi kwenda mwanaume. Sasa wakati nadhani na yeye anapigiwa simu hapokei, na yeye alikuwa anampigia simu yule jamaa ambaye mume wake mzazi mwenzie hapokei.
Apokee.
Sasa anaendaje kupeleka marejesho? Anaanzaje kuniambia mimi bwana kama nina kisanga? Kwa hiyo alikuwa anashindwa kuongea. Kwa hiyo mimi nikaona sasa, kwa sababu hata ikitokea kwa changamoto hii huyu akaja akakimbia akaenda Kenya. Ili deni yule jamaa mimi simjui anapopatikana.
Ndio.
Haya, nampata namtafutaje? Nikaona kwa sababu ndani kuna vitu hivyo hapo, kama mtapiga mnada mtafanyaje, nyinyi uzeni mchukue hela yenu, lakini kuanzia leo mimi mfanyaje?
Basi.
Nimejivua ehe. Kwa hiyo hilo deni kama litalipwa leo leo lilipwe. Kwa sababu hata nikasema kwa mfano natoka hapa naenda polisi. Nilijikomenti.
Ndio, ni wewe umeandika kwa na umesign.
Na nimesaini kitambulisho changu cha kopi kipo. Yaani nakwepa wapi?
Una pa kukwepa.
Basi baba, nilitoka nikaondoka, maana nilikuwa nina hasira. Nikaondoka zangu. Kuondoka zangu nakuja kurudi usiku, nilikuta kale kazulia ambako nikawa nalaliaga chini.
Kipindi kile?
Kipindi kile nilikuwa napendaga sana midoli, waliacha tu na kapeti. Basi waling'oa sijui TV, sabufa, kitanda.
Yaani wamesafisha nyumba mzima yani.
Wamesafisha. Na yeye alikuwa na kitanda chake kilikuwa chini ya naniu, chini ya kitanda changu, alikuwa na godoro lake ambalo tuliliweka juu ya godoro langu.
Kitanda chako.
Kwa hiyo ulikuwa ukiingia kitanda kama gorofa. Basi vitu vyote vikaenda vikapigwa mnada, ikapatikana hela ile, wakaja wakarudisha. Basi mimi nilivyorudi kwanza napita dirishani nazunguka sasa, yani dirishani kwa nje ili niingie ndani, nakoa hivi nasikia sauti inaitikia kwa
Ndani hamna kitu yani. Mwangwi wenyewe inaitwa mwangwi.
Yani empty. Sasa nilipokuwa nasikia ule mwangu nikasimama, ni geto kwangu kweli au namna gani? Baba nikatani kuingia ndani, nakuja nafungua mlango, nimemkuta kakaa macho kama nguruwe. Yaani ni mtu ambaye hana cha kufanya. Yaani yeye mwenyewe akawa anajuta sasa, kwa sababu alizamilia ile issue inaweza ikaisha kimya kimya, lakini bila mimi kugundua na bila kuleta madhara.
Ikatiki bila wewe kugundua na bila kuleta madhara.
Lakini mwisho wa siku ikaja ikaleta madhara. Anaanzaje sasa kunitengenezea mazingira ya mimi kuendelea kumwamini?
Ah, ni ngumu sana. Ni ngumu.
Kwa hiyo ikaja ikawaga ngumu. Kwa hiyo tukawa tumekaa, nilikaa pale nakumbuka kama wiki. Sasa nikawa najitafuta nipate la kodi ili nihame nimwachie chumba. Kwa hiyo hapo tukawa tena mimi na hasira, anajaribu kunitengeneza ni tuzungumze yaishe, mimi sitaki kwa sababu nikawa naona huyu sasa sio mtu.
Sio mtu.
Yaani hana utu kwangu.
Huwezi kwenda naye popote. Yeah, ni kweli.
Basi ikaendaenda mwisho wa siku mimi nikaja nikapataga kodi, nikamwachia chumba, nika escape. Tutoke nje ya kipindi, kipi tukiweke kingine?
Ah, imetosha. Bana, stories zilikuwa ndefu sana, mambo yalikuwa mengi sana na natumaini kuna vitu vingi sana umejifunza. Hususan kwa upande wangu mimi nimejifunza kitu kimoja. Kwanza nimejifunza vitu viwili. Cha kwanza nimejifunza kupunguza kuaminiana. Yaani kitendo cha kumwamini mtu kwa haraka ni moja kati ya vitu vibaya ambavyo vinaweza kusababishia matatizo, kwa sababu tumeona kama Chuda ningekuwa kama labda angetumia muda mwingi labda kumchunguza kwa mara nyingine kwamba huyu mtu labda unajua hadi kupitia yale matukio ambayo alikutana nao ya kupigana kule ndani, alimficha vitu kama hivyo, angesema okay, ngoja nijipe muda nianze kuangalia ukweli au uhalisia hivi vitu viko vipi, aamue kitu ambacho ni sahihi, basi huenda angepata maamuzi ambayo huenda asingempelekea alipofikia.
Sahihi.
Lakini pia kitu kingine ni kwamba sio kila machozi yanamaanisha maumivu, si ndivyo? Kwa sababu ukiangalia dada yetu ni kwamba kama ukimwangalia kwa nje ni kama alikuwa anajutia vitu ambavyo amefanya, lakini baadaye unakuta anarudia kufanya vitu vile vile ambavyo vinazidi kuongeza matatizo zaidi.
Anajutia
Mwisho wa siku matatizo mwanzo alikuwa ni kwake yeye, baadaye akahamia kwa ndugu yangu, na mwisho wa siku, mwisho wa mchezo ndugu yangu akabaki empty, hana kitu, na yani ameondoka kama yeye na nguo zake, hamna kilichobaki.
na nguo zangu.
So kuna vitu vingi vya kujifunza sana hapo, hususan kwenye masuala mazima ya mahusiano. Mahusiano yanapelekea vitu vingi. Mahusiano yanapelekea watu wanakufa, mahusiano yanapelekea watu wanapoteza vitu vya thamani, wanapoteza watu wa karibu, wanapoteza vitu vya msingi kwa sababu ya mahusiano. Jitahidi kuangalia mtu ambaye uko naye. Je, ni mtu ambaye unahisi kabisa anaweza akaenda sawa na unachokitaka? Anaweza akakupa matokeo ambayo unahitaji? Kwa sababu wengi wanapelekwa na hisia. Mtu unaona mtu huyo dada hadi anafikia hatua ya kuongea tena na mtu wake ambaye alikuwa ashaachana naye, anamkopea hadi hela. Ina maana tayari alikuwa anapelekeshwa na hisia fulani ambayo ilikuwepo kati yake yeye na huyo jamaa.
Sahihi. Ni kweli.
Yeah, so watu wengi wanapitia mahusiano ya namna hiyo. Mwingine kaoana na mtu ni ndoa kabisa kama hivyo hivyo, lakini unashangaa mke wako ana ukaribu na mzazi mwenzie. Si unaelewa kiasi kwamba mpaka wewe unasikia wivu.
Lakini inaposemekana kuwa eti yani Wazazi hawaachanagi.
Ni wazazi hawachani, hiyo ni kweli. Yaani usipate mtu akakudanganya eti oh, mimi hapana, hiyo kitu haipo. Wazazi hawaachani. Mapenzi hayaeleweki. Bana, mimi naitwa King DI. Nilikuwa na Chudan, nilikuwa napiga na story mbili tatu. Umetusanua vitu kibao, tumejifunza vingi pia. Hii ni 7 Media. Kama huja subscribe basi hakikisha una subscribe. Lakini pia kama hauja tufollow pa Instagram @7mediatz na kwa unyama sana, lakini pia TikTok, Facebook, Twitter pia tunapatikana kama 7 Media. Unyama ni mwingi sana. Hakikisha unabaki na sisi kwa sababu kila linaloendelea tunakuletea kwenye simu yako bila kupitwa na chochote. Mimi naitwa King DI, nyuma ya kamera pale ni mwanangu sana, anaitwa Nyota, Super Nyota. Noma sana wa mshikaji.